Kutokamana na huu mradi nauzungumzia vizuri sana, maana umetufunza mambo mazuri, umetufunza tuwe na tabia nzuri, adabu. Kama mfano, hapo mwanzo alikuwa anaweza pishana na mtu mkubwa njiani, nisimpishe kwenye njia, yeye ndo akapita kando, lakini kwa sasa naweza mpisha na pia naweza msalimia.
Umetuelimisha sana. Mbali na hayo, pia kwa masomo yetu naona umeongeza. Performance zetu zilikuwa chini sana, na pia tuseme kama alikuwa hatujijui mambo, twajiona tumekuwa wakubwa, yani twajifikiria kambe, yani maisha ni vile ukikua tayari ushakuwa kuna, lakini mlikuja mkatuelimisha kwamba maisha ni kusoma, kujilinda, kuwa na malengo. Mi hapo naona mlitufundisha sana mengi.
Mimi ni mmojawapo wa wanafunzi wanaofunzwa shirika la SambaSports. Nimekuwa nikifunza mafunzo mengi ya SambaSports ambayo amekuwa amenisaidia kwa mambo mengi. Mambo sana sana nakuwaga ni ya adolescence, jinsi gani msichana anapofikia, mtoto yeyote awe wa kike au wa kiume, anapofikia adolescence, yaani vitu gani vinakuwa anavipata. Kwa hiyo ninashukuru SambaSports kwa kuwa imenisaidia mambo mengi, naweza kujijua na kujichunga kwa vitu vingi.
Hapo mwanzo ulikuwa amkuwa, ilikuwa hatuna heshima, adabu, hatufuatilii mambo ya wazazi wala ndugu. Kwa tukiitwa hivi na mzazi tufanya hivi, hatuendi. Ni sasa hivi venye mmekuja, sasa hivi tunafanya hivyo vitu ambavyo tunafaa tufanye.
Walimu kule shule husema pia mimi nimetulia alafu nasoma, sio kama pale mwanzo. Alikuwa anaweza keti darasani nikapiga kelele, nikatembea juu ya madawati, pia naweza kuvunja kioo kwa bahati mbaya. Lakini sasa nikikaa darasani kama muda mwalimu hayuko na nimeangalia kwenye timetable nikaona ni somo fulani ambalo linafuatia, mimi huwa hulirevise ama mtihani, kama mtihani nimepata marks chini ya kama 70, mimi hulirevise hilo somo.
Ni mambo mengi yenye tumejifunza ambayo tulikuwa hatuyajui. Mimi kama msichana nilikuwa najiona kuwa sina thamani wala sina uwezo wote na wala siwezi kushinda mvulana. Lakini kulingana na huu mradi umenifundisha kuwa na high self esteem. Nilikuwa na low self esteem ambapo nilikuwa sijiamini wala siamini mawazo yangu wala yani nilikuwa naona kila kitu hakiko sawa, ingali ilikuwa kiko sawa, lakini nilikuwa naogopa kukifanya kiwe sawa zaidi.
Sasa hii heshima pia imepanda juu. Heshima, tunaheshimu wazazi wetu, maana tunajua hao ndo vielelezo kwetu. Wanaona huu mradi umekuwa mzuri, yani tumebadilika. Wajua malengo ya wazazi wetu ni yale tu perform vizuri, na nyinyi mmekuja mkatuelimisha. Yani tusikimbilie mambo, kila jambo lina wakati wake. Ya, wameupenda sana.
Wakati na hapo tulivyokuwa ile shule kule chini, nilikuwa nikipata maksi za juu ambazo ilikuwa ni 400, alafu nikaja nikasita kabisa, kakuwa nimeshuka chini. Lakini huu mradi ulipokuja na tukaandikishwa tukauendeleza, nashukuru nimerudi pale pale.
Ambacho nimekipenda zaidi kimimi ni kuhusu masomo. Mradi umetufunza sana kuhusu masomo na ukatufunza tusifanye vitu vibaya kama mimba za mapema, ngono hazitakikani.
Mimi ambayo inakuwa inanifurahisha ni mafunzo yao. Wanaongea vitu bila kuficha. Sasa imenifurahisha. Kwa hivyo ningependelea tu waendelee hivyo na pia waongeze vitu zingine. Waongeze mafunzo.
First yafaa ujijue, ujicheki, Ujijue, jitambue, then jichunge. Pale pa kujicheki ni ujiangalie mtazamo wako uko vipi, hali yako uko vipi, ama yani uko wapi, alafu kujijua, yani ujijue, yani uko vipi, alafu ujitambue, alafu then ujichunge. Kabla hujajitambua huwezi kujichunga.
Self control waliongelea kuhusu venye ambao unaweza kujicontrol. Unajua saa zingine kuna ile feelings zingine zinaweza kukutuma pabaya. Nimeona rafiki yangu yafanya vile, lakini na feel kama mimi naweza kujihusisha. Sasa uwe na self control, uweze kujicontrol katika mema. Ili ni bali nikikosa hichi, nikikosa kujichunga, basi nitakuwa na mambo mengine mabaya ambayo nitajiingiza. Na nikikosa kujielewa na kujitambua, nitafanya yale mambo mabaya.
Kule nyumbani wazazi wanachukulia neno zuri sana. Wanatufanya pia sisi tuwe na raha, yani wanatuweka moral. Tufanyie yani haya maneno tuyafanyie mambo mazuri sana. Tuyafuatilie. Pia tusiyafanyie mabaya.
Mafunzo yao kuhusu adabu, kujikinga, kujithamini na hata kujitambua yamekuwa yamenifunza, yani amenifunza ambayo amenipatia manufaa mengi. Kwa hiyo sasa nimekuwa sana napenda na wazazi wangu kwa sababu ya adabu zangu, majirani, marafiki, na hata wale walikuwa wakinichukia, wako wengine bado sasa wamekuwa wamenipenda kwa sababu nimekuwa na adabu, nimejithamini, kwa sababu unaamua ukijithamini na utathamini, lakini ukijiachilia pia utaachiliwa. Kwa hivyo nimejithamini na ninajitambua na najikinga na vizuizi vingi ambavyo najua vinanipoteza.
Ningependa uongeze mafunzo kuhusu mambo ya kompyuta na kompyuta kwa sababu nasikia watu wengi wanaisifia sana.
Mimi nilikuwa napendekeza kama kabla ya hii corona kulikuwa na madams wangapi wawili ambao walikuwa ni Madam Adija na mwenzake, ambao walikuwa kila wiki wanakuja Jumatano, wanakuja kutufundisha, kutueleza mambo madogo madogo kuhusu msichana yafaa hivi na hivi. Alafu wengine pia ilikuwa kila term tulikuwa tunaenda about funds kama mbili kila Saturday, pale watu wanaenda kuonyeshana talent, michezo tofauti, watu wanapatwa yani wapatwa vitu vyenye ulikuwa vijui wafundishwa, yani yasaidia. Kwa hiyo ningependekeza kuwa iendelee tena, iendelee zaidi kwa sababu imebadilisha mambo mengi sana.
Nashukuru Base Titanium kwa kuleta SambaSports kutufunza huu mradi. Mimi naahidi yale ninafundishwa sitaacha na nitafanyia kazi, sitapuuza niliyofundishwa.
Ningependa sana kuipatia shukrani kampuni ya Base kwa sababu imetuletea shirika la SambaSports ambayo imetupatia mafunzo bila kutuficha, imetueleza vitu vingi, na pia Base imekuwa kutusaidia kwa vitu vingi kwa watu tukiwa shule, wametuletea vitu vingi vya faida. Na pia ningezidi kuombea Mungu azidi kubarikiwa na pia azidi kupata baraka za Mungu, kwa hivyo waendelee na wazidi kusonga mbele, wasirudi nyuma.
Nashukuru sana na Mungu awapatie moyo huo huo, wazidi kuja na kutufundisha. Pia sisi tunawaombea.